Makusanyo haya ya bilioni 94 ni ongezeko la asilimia 8.7 ukilinganisha na bilioni 85.88 zilizokusanywa kipindi kama hichi mwaka wa fedha ule uliotangulia. Kwa hiyo kwa utendaji kumekuwa na ongezeko la asilimia 8.
Bado bodi ya mikopo inaendelea kuhamasisha wale wadaiwa sugu waendelee kulipa madeni yao. Mpaka sasa ni deni la zaidi ya bilioni 290 lipo kwa wadaiwa. Wapo ambao ni sugu, lakini wapo ambao wanaendelea kulipa taratibu taratibu. Kikubwa zaidi ni kuona umuhimu wa kuendelea kulipa deni lako ili yule mwenzako naye aendelee kufaidika. Pia changamoto kubwa bado ni ulipwaji wa deni hili ambalo linafika bilioni 291. Hii ni mikakati yao Bodi ya Mikopo Tanzania.
Ukitaka kulipa sasa hivi deni la mkopo, huhitaji kwenda bodi ya mikopo au benki. Unahitaji tu kuwa na kumbukumbu yako ambayo ni control number na inapatikana kwenye tovuti ya bodi ambayo inapatikana kiurahisi zaidi. Lakini hata hivyo, ukiona unapata tatizo lolote, kuna hotline zetu namba ambazo ukipiga simu unapewa huduma rafiki mara moja na kupewa control number yako na kulipa kwa urahisi zaidi. Madeni sasa hivi yaliyoiva kwa kurejeshwa mpaka kipindi cha tarehe 31 Disemba 2018 ilikuwa ni bilioni 684, almost 0.8 trillion. Na fedha ambayo imekwisha rejeshwa katika hiyo bilioni 784 ni bilioni 492. Kwa pesa iliyobaki ambayo haijarejeshwa ambayo ni wadeni sugu ni bilioni 291.
Lakini je, wataweza kufanikisha mikakati hiyo 2019? Kutoka hapa Bodi ya Mikopo Dar es Salaam, Tanzania, mimi ni Hamisi Olela, TBConline. Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kupata habari nyingi kemkem za ukweli na uhakika.